Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'il alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala al-arwah allati halat bifinaik wa anakhat birahlik. Sayyidi ya Husayn, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Hum an-nuru nurullahi jalla jalaluhu, hum at-tinu waz-zaytunu wash-shaf'u wal-watru, mahabitu wahyi llahi khuzanu ilmi, mayaminu fi abyatihim nazala dhikru, wa asma'uhum maktubatun fawqa arshi wa maknunatun min qabli an yukhlaqa dharru, falawlahum lam yakhluqi llahu adama wala kana zaidun fil wujudi wala bakru. Humu nuru nurullah. Ahlul Bait alayhimus salam, kwa uhalisia na uhakika wao ni nur, wao ni nuru ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, bali kwa uhalisia wao ndiyo tin, kwa uhakika wao ndiyo zaitun, wao ndiyo shafu, wao ndiyo witru, wao ndiyo watu ambao ndicho kizazi ambacho wahi ulikuwa ukishuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia Jibrail unafikizia nyumbani kwao. Ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko kwao. Mahabitu wahyillah khuzanu ilmi. Tukizungumzia watu waaminifu ni wao. Quran imeshuka kwa ajili yao, na majina ya Ahlul Bait alayhimus salam, likiwemo jina la al-Imam al-Husain, likiwemo jina la Bibi Zainab. Majina haya yalikuwa yameandikwa juu ya arshi, yamehafidhiwa kabla ya kuumbwa kitu chochote. Mahabitu wahyi llahi khuzanu ilmi, mayaminu fi abyatihim nazala dhikru, wa asma'uhum maktubatun fawqa arshi wa maknunatun min qabli an yukhlaqa dharru. Lau sio wao, lau si Ahlul Bait, akiwemo huyu ambaye tunakusanyika kwa ajili yake, Mungu asingemuumba Adam, wala kusingekuwa na Zedi, wala kusingekuwa na Bakari, yani tusingekuwa na mtu yoyote lau si wao, wala ardhi unayoiona isingetandikwa, wala mbingu isingenyanyuliwa, wala jua lisingeng'ara, lisingetoka, wala mwezi pia usingeonekana. Falaulahum lam yakhluqi llahu Adama Wala kana zaidun fil wujudi wala bakru wala sutihat ardun wala rufi'at sama wala tala'at shamsun wala ashraka albadru. Katika hao Ahlul Bait wenye sifa hizo, mmojawapo ni al-Imamu Sadiq alayhi salam. Naatka Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naatka durusul ilmi ya alama alhuda wanada alayka ad-dinu bizafarati alayka salatu llahi ya khirata alwara wa ya man habahu Allahu bidarajati fakunta kama sammaka jaddaka sadiqa wa min ahli baitin sadiqina hudati. Tukija upande wa ilmu na fani tofauti zilizosomeshwa, mmojawapo katika walimu wakubwa ni al-Imamu Sadiq. Na siku ya kuondoka kwako, dini imehuzunika, imemkosa mtu mkubwa. Mungu akurehemu ewe mbora wa viumbe, ewe Jafaru Sadiq uliyechaguliwa na Mungu kwa daraja za juu na ukawa kweli, ni kama vile vile alivyosema babu yako ya kwamba wewe ni mkweli katika watu wa nyumba ya wakweli. Fakunta kama sammaka jadduka sadiqa wa min ahli baitin sadiqina hudati. Atilu majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Katika watu ambao tarikhi inatuelezea waziwazi wamekuwa na mchango mkubwa mno katika kuhuisha vikao na majalis za al-Imam al-Husain ni imamu wetu wa sita na kiongozi wetu wa sita katika mlolongo wale maimamu 12, al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa dakika chache tumtambue al-Imamu Sadiq. Al-Imamu Sadiq jina lake ni Jaafar, baba yake ni al-Imam Muhammadul Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mama yake al-Imamu Sadiq ni Ummu Farwa, au kwa jina jingine akiitwa Fatima, mtoto wa Qasim, mtoto wa Muhammad, mtoto wa Abu Bakar. Kwa hivyo ni mjukuu wa Muhammad ibnu Abi Bakar aliyelelewa nyumbani kwa Amiri al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kuzaliwa kwake, Al-Imamu Sadiq alizaliwa Madina siku ya Ijumaa au siku ya Jumatatu wakati wa alfajiri tarehe 17 mfungo 6 Rabiul Awwal, siku ile ile na muda ule ule aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwaka wa 80 Hijria au mwaka wa 83 Hijria. Al-Imamu Sadiq sifa zake, alikuwa si mrefu mno wala si mfupi, alikuwa na uso mweupe, uso wa kung'ara, alikuwa na rangi ya kupendeza, alikuwa na nywele nyeusi lakini nywele kavukavu za kipilipili, pua iliyopinda kidogo, ha? Pinda, sio pua Iliyojitawanya kama pua ya Kizaramo, pua iliyokita kidogo. Kunia yake Al-Imamu Sadiq alijulikana kwa jina la Abu Abdullah, Abu Ismail, Abu Musa, na mashuhuri katika kunia yake ni Abu Abdullah. Lakabu zake Al-Imamu Sadiq akijulikana kwa lakabu ya As-Sadiqu, Al-Fadilu, At-Tahiru, Al-Qaimu, Al-Kafil, Al-Munji, As-Sabir. Na As-Sadiq ndiyo mashuhuri mno. Kito cha pete ya Al-Imamu Sadiq kilikuwa kimeandikwa hivi: ma sha Allah la quwwata illa billah, astaghfirullah. Analolitaka Mungu lazima liwe, hakuna wa kulizuia. Mungu na kuomba msamaha. Wake zake maarufu walikuwa ni wafuatao: Hamida, Fatima bintu al-Husayn ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Sadiq alikuwa na watoto wa kiume wafuatao: wa kwanza Ismail, wa pili Abdullah, wa tatu Musa al-Kadhim, wa nne Ishaq, wa tano Muhammadu Dibaj, wa sita Al-Abbas, wa saba Ali. Al-Imam Sadiq alikuwa na mabinti watatu. Wa kwanza ni Ummu Farwa, wa pili ni Asma, wa tatu ni Fatima. Waandishi wake wa habari walikuwa ni hawa wafuatao: As-Sayyid al-Himyari, Ashja'u Sulami, Al-Kumait, Abu Huraira al-Abari, Al-Abadi, Jaafar ibn Affan. Bodyguard wake ilikuwa ni Al-Mufaddal ibn Umar. Vitabu vyake, Ash-Shaykh Al-Mudhaffar rahimahullah anasema vitabu vilivyopokelewa kutoka kwa Al-Imamu Sadiq moja kwa moja, direct, sio indirect, ni vitabu 80. Na vitabu vilivyopokelewa kutoka kwa Al-Imam Sadiq sio moja kwa moja, bali kwa wasita, ni vitabu 70. Wanafunzi wake waliopokea ilmu na hadithi na fani tofauti za kiilmu wakafaidika na mimbar ya Al-Imamu Sadiq ni watu wasiopungua 4,000. Haitaki swala watu hiyo. Walioandika vitabu katika wanafunzi wake ni mamia, walioandika vitabu katika wanafunzi wake katika fani tofauti. Kufika kwake Iraki, Al-Mansur Al-Abbasi alitoa amri ya kumbeba Al-Imamu Sadiq mpaka Iraki mara nyingi sana, na mara zote hizo alikuwa na malengo ya kumuua. Na Al-Imamu Sadiq alikuwa akifika Iraki akishughulishwa ni kusomesha na kutawanya ilmu, mpaka Al-Hasan ibn Ali Al-Washa akawa anasema, nimewahi kuingia msikiti wa Kufa nikapata watu wasiopungua, mashehe wasiopungua 900, kila mmoja anasema hadathani Jaafar bin Muhammad. Wafalme waliokuwa kipindi chake katika Bani Umayya ni Hisham ibn Abdul Malik, Yazid ibn Abdul Malik, Ibrahim ibn al-Walid, Marwan ibn Muhammad au Marwan al-Himar. Viongozi wa Bani Abbas, wafalme wa Bani Abbas ni wawili, Abbas as-Saffah na Al-Mansur ad-Dawani.
Muda wa uimamu wake, Imam alibakia kwenye uimamu miaka 34. Watu waliowahusia kabla ya kufa kwake, aliwahusia watoto wake wawili, Abdullahi na Musa. Alafu akamuhusia mkewe Hamida, alafu akamuhusia Muhammad bin Sulaiman ambaye ndiyo gavana wa Madina, alafu akamuhusia Mansuru al-Abbasi. Kwa nini imamu aliwahusia hao wote? Aliwahusia hao wote kwa ajili ya kulinda maisha ya mwanawe Musa ibn Jaafar al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Shahadatuhu, kifo chake. Al-Imamu Sadiq amefariki tarehe 25 mfungo mosi mwaka wa 148 akiathirika kwa sumu aliyolishwa ni Al-Mansur al-Abbasi kwa kupitia gavana wake wa Madina Muhammad ibn Sulaiman. Kaburi lake Al-Imamu As-Sadiq amezikwa Baqi' pamoja na baba yake Al-Imamu Al-Baqir na babu yake Zainul Abidin na ami yake Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Umri wake Al-Imamu Sadiq ndiyo imamu mkubwa kuliko maimamu wote kwa umri. Umri wake ima ni miaka 68 au ni miaka 65. Kuvunjwa kwa kaburi lake mfungo mosi tarehe 8 mfungo mosi mwaka 1344 kwa amri ya Mawahabi, kaburi la Al-Imamu Sadiq na makaburi ya maimamu waliokuwa Baqi', makaburi yao yote yalivunjwa. Al-Imamu Sadiq ana mengi ambayo yanahusiana na Karbala, kuwaita kwake mashuara, kuwaita kwake watu watakaomsomea majalis ya Al-Imam Al-Husayn, vikao tofauti vya kumwenzi Al-Imam Al-Husayn. Na mwenyewe Al-Imam Sadiq akikumbuka maswaib makubwa yaliyotokea katika ardhi ya Karbala, akizungumza mara kwa mara kuhusiana na Bibi Zainab na maswaiba aliyokumbana nayo, na hususan Al-Imamu Sadiq nyumba yake ilipotiwa moto na watu wakazuiliwa kwenda kumsaidia kuzima moto, akapambana mwenyewe mpaka akaweza kuuzima moto. Siku ya pili ametembelewa, imamu amekaa analia, anaambiwa, Sayyidi wa Maulaya, kitu gani kinachokuliza? Nyinyi dhulma kwenu nyinyi kitu cha kawaida, sasa kipi kinakufanya unalia? Imamu anamwambia, ule moto uliochomwa kwenye nyumba yangu jana, wakati ulipofika vyumbani, watoto wakawa wanalia na wanahofu, wanakimbia kutoka upande kwenda kwenye upande mwingine. Anasema, fatadhakartu rawata iyali jaddi al-Husayn, nikakumbuka fadhaa na kilio cha familia ya babu yangu Hussein, lamma hajama alqaumu alaihin, wakati waliposhambuliwa. Walmunadi yunadi, na huku kuna mtu anasema, Ahriqu buyuta dhalimin, yatieni moto, zitieni moto nyumba za madhalim. Mauqifu iliyomfanya moto umetiwa katika mahema Zainab, kuondoka anataka lakini hawezi, kubakia anataka, hana la kufanya. Kwa hivyo katika watu wapenzi wa Bibi Zainab na waliokuwa wakimkumbuka mno Bibi Zainab ni Alimamu Sadiq alayhi salam. Sintomsahau Maulati wa Sayyidati Zainab alipokuja kuagwa na kaka yake Imam al-Husain. Husaini alipokuja akawa anaita aletewe farasi wake. Maulati Zainab anamuuliza Husaini, Husaini, unamuita nani? Nani ya kuandalia farasi wakati watu wako wote wameuawa? Akhi, liman tunadi qad qatta'ta niyata qalbi ma ajladani wa aqsani. Zainab anasema ni ukatili ulioje. Husaini anakuja anatafuta mtu wa kumwandalia farasi akafe, alafu mimi dada ndiyo namwandalia kaka. Zainab anasema ni ukatili ulioje. Ayu ukhtin tuqaddimu li akhiha farasa almanun, dada wa aina gani anayemwandaa farasi anampelekea kaka yake ende akafe. Faraqa laha alhusain wabaka lihaliha, yaqulu rawi man dha yuqaddimu li aljawada walamati wasahabu sar'a wannasiru qalil. Allahu akbar. Halu Zainab, nani ataniletea farasi wangu? Nani ataniletea nguo yangu ya vita? Wasahabu sar'a, masahaba wangu wote wameuawa, lakini wakunisaidia wapo wachache, sina mnusura. Faatatuhu Zainabu biljawadi taqudu, Zainab akaja na farasi anamkokota. Wadamu min dhikri lfiraqi yasilu, na machozi Zainab kwa sababu ya kutambua kwamba hataonana tena na Husaini, machozi yanamtoka, anamletea kaka yake farasi ili ende kwenye kikao cha mwisho ambacho hatorudi tena. Na mwenyewe msafara wa mwisho aliporudi, katika watu waliowaaga akawatupia na mkono, akasimama kando kando ya hema, anamwambia Zainab, ya Zainab wa ya Umma Kulthum wa ya Fatima, alaikunna minni salam, kwaherini, ndiyo naondoka. Tarikhi inasema Husaini alipopiga hatua kadhaa, Zainab akamfuata akamwambia, kaka, nilipewa wasia na mama yetu Fatima. Wasia gani? Wasia aliniambia kwamba idha raaiti akhaki Husain wahidan faridan fi ardi karbin wa bala faqabbili fi nahar. Siku ukimwona kaka yako Hussein yuko peke yake Nenda kambusu shingoni kwake, umwambie hii ni zawadi uliyopewa ni Zahra. Allahu akbar. Atatuhu Zainabu biljawadi taqudu, Zainabu akaja na farasi anamkokota na machozi yanamtirizika. Wataqulu qad qata'ta qalbi ya akhi, kaka moyo wangu wote umeuvunjavunja. Huznan, kwa sababu ya huzni. Wa ya laita aljibala tazulu, natamani majabali yangeondoka kwa sababu ya msiba mzito. Hussein, waliman tunadi, Hussein unamuita nani? Walhumatu ala thara, na walinzi wote wako ardhini. Sar'a wala minhum yabillu ghalilu, hakuna anayeweza kukusaidia chochote. Hussein unamuita nani? Ma fi lkhiyami waqad tafana ahluha illa nisaan walahan wa alilu. Ya Zainab, waliman tunadi, Hussein unamuita nani? Walinzi wote wameuawa, wako juu ya mchanga, wote wamekufa, hakuna anayeweza kukusaidia chochote. Kwenye mahema kumebakia watoto wa kike na kilio. Araaita ukhtan qad atat lishaqiqiha farasul manuni wala himan wa kafili. Oh, ya Zainab, umeshawahi kumuona kaka anampelekea, umeshawahi kumuona dada anampelekea kaka yake farasi ili ende akafe, ndugu yake ambaye hana mlinzi wala msaidizi? Fatabadarat minhu dumuu wa qala ya ukhta sabran falmusabu jalilu. Hussein akamwambia dada yake Zainab, sabran Zainab, vumilia. Falmusabu jalilu, msiba huu ni mzito, si msiba wa kawaida. Fabakat waqalat yabna ummi laysa li wa alayka masabru ljamilu jamilu, ewe ndugu yangu wa mama, sina la kufanya isipokuwa kusubiri. Ya nura aini, ewe Zainab, ya nura aini, ewe Husaini kipenzi changu, ya hushashata muhjati, ewe moyo wangu, man linnisai dhaiati dalilu. Allahu akbar. Wanawake ambao wamechanganyikiwa, hawajui waende wapi, nani wa kuwaongoza. Warannat ila nahwi alkhiyami biaulatin udhma tasubbu ad-dam'a wa hiya taqul qumu ila at-tawdi'i inna akhi daa bijawadihi inna alfiraqa tawilu. Zainabu akenda kwenye hema na sauti nzito ya kutisha, anawaambia walio kwenye hema, nyanyukeni, nendeni mkamuage kaka yangu, inna alfiraqa tawilu. Fakharajna rabbatu lkhuduri awathira wa ghada laha nahwa alhusainu awilu. Watoto wa Mtume wakatoka wanakimbilia kwenye kumuaga al-Imam al-Husain. Allah, ma halu al-alil, hali ya al-Imamu Sajjadi ilikuwaje?
Waqad raa tilka almadami'u lilwidai tasilu. Al-Imamu Zainul Abidin alikuwaje kuwaje wakati alipoyaona machozi ya baba yake Al-Imam Al-Husayn, alipoyaona machozi ya shangazi yake Zainab, na yeye hawezi kufanya lolote, hali yake ilikuwaje? Hali yake ilikuwaje aliposimama Husaini akatamka akisema, hal min nasirin yansuruni, hal min dhabin yadhubu an harami rasulillah. Hali ya Alimamu Sajjadi ilikuwaje alipomuona baba yake amesimama hadharani anaomba msaada na hakuna wa kumsaidia? Hal min dhabin yadhubu anna, yuko mtu anaweza akawalinda hawa kizazi cha Mtume? Alimamu Sajjadi alivumilia, alishindwa kuvumilia, akamwambia shangazi, naomba unipe upanga, naomba unipe bakora. Anamwambia nikupe bakora ya nini na upanga wa nini? Akamwambia bakora niweze kutegemea, niweze kutembelea, upanga nende nikamsaidie baba yangu al-Imam al-Husayn. Zainul Abidin alipotoka Husaini akamuona, akamwambia Zainabu, mzuilie Zainul Abidin asitoke, kwa sababu akiuawa duniani masharifu watakuwa hawapo tena, kizazi cha mtume kitakuwa hakipo. Allah, ma halu alili wa qad raa tilka almadami'u lilwida'i tasilu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad aya munqalabin yanqalibun. Wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين. فرج علينا جميعا وعلى كافة الحاضرين. فرج علينا جميعا وعلى كافة المؤمنين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين مع الصلوات ثلاث مرات على حب الزهراء بأعلى أصواتكم.